Tunajua dhamira ya Mheshimiwa Rais kuhusu swala ya bima ya afya kwa wote, si ndio? Hawa wasanii wanakwenda kuwa mabalozi wa bima ya afya kwa wote. Anapokuwa balozi, mimi nawapigania wasanii hawa waingie kwanza kwenye huo mfumo. Kuingia kwenye huo mfumo, wote hawa wapate kwanza bima. Alafu mkitaka kuwatumia, hiyo ni swala lenu nyinyi na hawa wasanii. Lakini hili la kwanza, hawa wasanii watapata bima ya afya kwa wote, na kila msanii atatengeneza appreciation yake kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu anapotoa Mheshimiwa Waziri ni maagizo kutoka kwa Mheshimiwa Rais kabla mtu mwingine yeyote ajaja. Naamini wasanii mmependa hii kitu, hamjapenda? Ningeomba ushuhuda wa wasanii watatu waje hapa waongee. Wasanii watatu, Afande Sele, Feruzi, Jemo. Basi namuongeza na Madee kwa sababu muhusika mkuu wa fasihi simulizi, lakini nisiache kuipitia Temeke, naomba nimtumie mwana wa Kahena naye aje. Lakini pia kwa nini nawaita hawa waje wazungumze? Hii ofa imetoka kwa Mheshimiwa Rais moja kwa moja ya bima ya afya kwa wasanii wote watakao perform siku ya Ijumaa. Lakini hii bima naamini inachukua wao na familia na wenza wao. Kwa hiyo hii bima mnayokwenda kupewa na Mheshimiwa Rais inawanufaika wangapi? 6. Wewe na mwenza wako. Kama hujaoa nenda kaoe. Na kama una watoto ambao wanapokelewa, inapokea mpaka miaka 22, mpaka 21. Afande Sele njoo ulizungumze hili na tumpe asante Mheshimiwa Rais. Dada yangu Stara, gender balance, njoo uzungumze hili. Mheshimiwa Rais ametugea ofa hapa ya bima ya afya kwa wote. Tunaanza unajua ukianzishiwa safari, karibu juu hapa, karibu juu. Dada Stara njoo. Afande Sele, Feruz, mwana wa Kahena. Hizi vitu haviji mara mbili. Alizungumza Nyota Ndogo pale mwanzo, wasanii wa Tanzania wanapendwa sana. Na kwa huu mfano alioufanya Mheshimiwa Rais kuwapa hawa wasanii bima ya afya kwa wote, mimi niwaombe kina Feruz na wote mliokuwepo humu, wapo sio wote ambao wako humu watakao perform tarehe 10, lakini tunaamini tunakwenda kutangaza bima ya afya kwa wote nchi nzima. Kama mkija nyinyi kama NHIF na wale wenzetu wa NSSF, tunataka hawa wasanii wapate elimu. Hawa wana haki zote za kuwa mabalozi wenu. Ikiwa Wizara ya Maji inamtumia Afande Sele kama balozi wa bonde la Wami Ruvu, unashindwaje kumtumia 20%? Si ndio? Leo hii 20% alikufa moyo, alikuwa hajui kama atapata bima ya afya kwa wote. Mama Samia amemuona. Madee, hongera sana kwa hili wazo la kutuletea miaka 30 ya Bongo Flava. Leo hii tumepata simu kutoka kwa waziri wa afya akasema Mama Samia amewapa ofa. Madee njoo utaongea. Ataongea mmoja mmoja. Waandishi sogeni hapa. Mnaona huko au hiyo nyuma inawasumbua hapa. Ataongea mmoja mmoja kutoa asante kwa Mheshimiwa Rais. Hii sio siasa. Narudia tena ndugu zangu, hii sio siasa, hii ni afya, ni afya ya binadamu. Leo hii tu hata tukimuuliza Afande Sele, wewe unayo bima? Hana. Tukiumwa Panado bei mbaya wakubwa. Uongo? Panado bei mbaya. Lakini leo hii Mheshimiwa Rais ameliona, ameanza na watu ma legend wa miaka 30 ya Bongo Flava. Hii ni mfano kwenu nyinyi watu wa NHIF. Tusikae mpaka tufikirie mpaka rais aone. Muwe mnatoka mnawaangalia hawa. Leo hii Madee na neno lake. Sometimes wenzetu mliosoma, kusoma sana sio kuamua. Watu waliokuwa hawajasoma wameamua, Madina wameamua. Leo hii Mheshimiwa Rais katuona. Tunashukuru sana. Umfikishie salamu zetu Mheshimiwa Waziri, na umfikishie na waziri atamfikishia salamu Mheshimiwa Rais kwamba wasanii wameipokea vizuri. Dully Sykes ana watoto zaidi ya 6. Je, bima hii itapokea? Si ndio jamani?
Dully Sykes ana watoto 9, bima hii itapokea. Fid Q watoto zake wanaishi Ulaya, bima hii itapokea. Yote hayo utampa elimu. Karibu Afande Sele, waandishi wa habari, naomba miichukue hii iwe salamu kwa Mheshimiwa Rais. Ni mwanzo mzuri kwa sisi ambao watu walikuwa wanatazama kama tumepitwa na wakati. Hii pia hiyo ikaenzi heshima ya mwanzisha hili wazo Ahmadi Ali Seneda. Karibu. Unazimia wapi background? Tumezima wapi? Zima hii. Tumezima.
Ana operator yuko kule. Mwambie kama hiki. Hapo.
Operator, zima hii background hapo.
Yeah.
E bwana, mambo vipi? Mara nyingine ndugu zangu. E bwana, mimi binafsi kwa niaba ya wenzangu wengi, najua wengine wataongea, lakini kwa niaba yetu sote, jambo la kwanza tukubaliane kwamba sio kila mmoja anapata bahati kwenye maisha, kwa sababu kwenye maisha tunazaliwa, tunasomeshwa, tunakuwa, tunalelewa vizuri, lakini wanasema nje ya elimu na nje ya vitu vyote utakavyopata kwenye maisha yako, kitu kikubwa kabisa unakipata siku ya kwanza ya kuzaliwa ambacho ni cha kwako peke yako, kama alama za vidole ambavyo hazifanani, ni bahati. Ukizaliwa hata kama una kila kitu, ukikosa bahati umekosa kila kitu. Kwa hiyo sisi hapa tulipo lazima tukubaliane kwamba hivi vitu ni vichache. Tanzania ina watu zaidi ya milioni 70 kwa sasa, lakini sisi wachache tumepata hii bahati. Kwa hiyo tujipigie makofi kwa hii bahati. Ingawa bahati hii inachombezwa zaidi na kubahatika kwetu, kwa sababu tukubali tukatae. Sisi hapa kama alivyosema msemaji aliyotangulia wa masuala ya bima, si kwamba ukishazidi miaka 35, kuanzia 30 usijiite kijana, wewe ni mzee. Kwa sisi hapa tupo kwenye kundi la uzee. Ni kundi ambalo ndo linaathirika zaidi kwa magonjwa ya mara kwa mara na mengi. Ila kama haitoshi, sisi kama wasanii kwa mtindo wetu wa maisha, kwenye hiyo bahati tuliopata kuwa na majina na riziki kidogo, tulianza kuwa na mfumo wa maisha ambao ni hatarishi kwa afya mapema sana. Tulikuwa na uwezo wa kunywa pombe, tunapata hela, tunafanya show, na sehemu zetu za kazi ndio sehemu za ibilisi za pombe, mambo mengi. Sisi wengine watoto wa kiume, watoto wa kike, vurugu mechi ni nyingi. Kwa hiyo sisi tupo kwenye riski kubwa sana ya kupata magonjwa mengi yasiyoambukiza ambayo hii dunia inateseka nayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa namna ya kipekee kabisa nasema sio sisi, hata mashabiki wetu ambao wana tabia ya kusemaga kila kitu kwa jicho la kisiasa, na mashabiki wetu tuwaambie, tushirikiane kwa pamoja kuwashukuru viongozi wetu. Wanasema kwenye kila zuri kuna baya na kwenye kila baya kuna zuri. Mheshimiwa Rais kwa namna ya kipekee, Mheshimiwa Waziri wa Afya Comrade Mchengerwa, tunasema kwamba tunawashukuru, na mashabiki wetu pia tunaomba na nyewe wapeleke shukrani hizi kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu wana uhakika, japo ndo Mungu anapanga, ila uhakika wa kuendelea kutuona tukiwa hai labda umeongezeka kwa sababu tumepata bima ya afya, ambao wengi wetu tungeweza kufia ndani tu kwa ajili ya malaria ndogo tu, hatuna bima. Tungeweza kufa kwa magonjwa madogo madogo mno kwa sababu kiuhalisia hatuna bima za afya. Lakini kama haitoshi, sisi kama ilivyo watu wengine kwenye ofisi wanafanya kazi serikalini, mashirika ya umma, binafsi, taasisi za umma zinini, wanapofikia hatua ya kustaafu huwa wanapata mafao yao ya kustaafu. Kuna bima za afya, kila kitu. Kwa sisi pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais, ni katika kundi la wastaafu wa mziki, leo ametukumbuka kwenye bima ya afya, na sisi kama wastaafu wenzetu wa serikalini na wapi, haya ni mafao yetu. Tujipigie makofi kwa mafao haya na tumshukuru Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri kwamba tunashukuru kwa niaba ya wenzetu na mashabiki wetu. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Jipigieni makofi tena.
Wastaafu oye!
Asante sana Mheshimiwa Tai. Bwana, mimi sina mengi ya kuongea kwa sababu kaka mkubwa hapa Afande Sele ameshaongea mengi tu. Unajua Changamoto kubwa inayotuzunguka tulionayo, hata ukienda kule kwenye page zetu Instagram, wapi wapi, kuna ile kujimwambafai, ukiposti tu utasikia baadaye mtakuja kuomba michango nyinyi, tushirikishe fani wetu hao. Kwa hiyo changamoto kubwa tulizokuwa nazo ni maradhi, na maradhi hayachagui mtu na hayana hodi, yanakuja wakati wote. Kwa hiyo kwa fursa hii kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais, yeye namba moja kwa kuliwaza hilo kuanzia kwetu sisi, ina maana itafika hadi kwa wananchi hiyo bima ya afya. Lakini pili pia Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana hiyo, Waziri wa Afya, rafiki yangu ndugu yangu Mchengerwa, kwa kuliwaza hilo kwa kama alivyosema Sele kwa sisi wa staff. La tatu pia niipongeze kamati nzima hii, Madii pamoja na mwenyekiti pale FIDQ. Hili jambo sio dogo, tulilianza kwa udogo. Nataka nikumbushe tu kwamba hajaachwa mtu kwenye hii safari. Wale wote waliokuwa ambao hawajahusika, nadhani huko mbele watapata fursa ya kushiriki kwa uendelevu zaidi. Asanteni sana, tuko pamoja.
Ya, mimi sina mengi sana ya kuongea. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hii bahati tuliyoipata kwa wasanii wote kupata bima, na vile vile namshukuru sana Mama Samia, rais wetu mpendwa, kwa sababu yeye, bila yeye tusingeweza kupata hiyo bima. Kwa hiyo kongole nyingi sana kwake. Ya, na vile vile ninachoweza kusema tu kwamba ningependa, kwa sababu hapa najua hii ujumbe utamfikia mpaka mama mwenyewe anaona, ataona, muona kwa na media zote zitatangaza, taifa litaona. Kwa hiyo ningependa sana mama angesaidia, sio kwa sisi tu wasanii wa miaka 30, ingewezekana wasanii wote waweze kupata bima ya afya, kwa sababu ni wasanii wengi sana wanapata tatizo hili. Na vile vile tupo bwana, sisi wa Kongo kama unavyosema hivyo tupo. Kwa hiyo wanaweza kututumia vile vile katika kulitangaza, tukawa mabalozi wazuri kutangaza hii bima ya afya, tukazunguka kwenye mikoa. Kwa hiyo serikali pia itumie nafasi kututumia na sisi tukafanya baki tupo tu. Wakati mwingine wanasema bwana, mtu hamna mchongo mtaani. Kwa hiyo bwana, watupe kazi, tupate endorsement, tuzunguke nao kwenye hatua, tutangaze bima ya afya na sisi tupate kama kawaida.
Endorsement.
Asante. Mimi napenda kuchukua fursa hii kusema kwanza asante Mheshimiwa Rais, asante Waziri wa Afya Mheshimiwa Mchengerwa, lakini siwezi kumsahau pia waziri wetu wa habari Mheshimiwa Makonda, lakini pia Madee, umefanya jambo moja kubwa sana. Wazo lako limeweza kwenda kukomboa wasanii wengi nchini Tanzania. Na mimi na uhakika si tu NHIF, lakini mashirika mengine yote kwa sasa najua yataenda kututazama na yataona impact yetu na kile walichonacho, basi kwa kuwa rais ameelekeza, basi na waone pale watakapokuwa wanaweza kutupa, watupe sisi wasanii ili tuweze kuwa na maisha bora. Lakini nataka niongelee jambo moja tu kuhusu afya. Afya ni mtaji mmoja mkubwa sana. Mimi binafsi naweza nikawa ni shuhuda. Afya inapotetereka, kila kitu kimekwisha. Kuna kipindi pia tulizungumza na mheshimiwa. Kwa hiyo NHIF na kauli ambayo imetoka kwa rais wetu mpendwa, niweze kusema asante sana kwa niaba ya wasanii wote nchini Tanzania. Asante sana.
Unaweza kwenda kukaa. Ndugu kiongozi wa NHIF, unajua utaratibu, ufanye utaratibu wa haraka kwa hawa wasanii ikiwa na barua yote kama.